Wa shughuli za mradi wa Tusome Pamoja ngazi ya mkoa wa Morogoro. Mimi nayeongea ni naitwa Mwalimu Marcel Vicent Itambu. Nimekuwa nikiratibu shughuli za mradi wa Tusome Pamoja toka uanze. Kwa hiyo naomba niwapitishe kwa yale ambayo tumefanya katika miaka 4 ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Morogoro kwa mwaka 2019 na 20 idadi ya shule za msingi zimeongezeka na sasa mkoa una shule za msingi 918 zikiwa za serikali 845 na shule za binafsi za msingi ni 73. Aidha kuna shule sitiri au vituo sitiri 122. Lakini kwa upande wa sekondari tuna shule za sekondari zinazopata 252 zikiwemo za serikali 188 na za binafsi shule 64. Lakini pia tunao vyuo vikuu vitano, vyuo vya maendeleo na vya ufundi 9 pamoja na vyuo vya walimu wa kati ambapo kuna diploma na certificate, tunao vyuo 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wa Morogoro idadi ya wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba kwa shule za serikali tunao wanafunzi wanaopata 509,338 na shule za binafsi kwa darasa la kwanza hadi la saba wako wanafunzi wapatao 19,489 na kufanya jumla ya wanafunzi kwa shule za msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafunzi wapatao 528,827. Lakini kwa elimu awali kwa serikali tunazo shule, kwa maana kila shule ya msingi inatakiwa kuwa na darasa la awali. Kwa hiyo tuna wanafunzi wa awali wapatao 70,863 kwa shule za serikali na shule za binafsi wako 4,022 na kufanya wanafunzi wa shule za awali hadi Machi 31 wako 74,918. Naomba sasa niingie kwenye mradi wa Tusome Pamoja. Mradi wa Tusome Pamoja ambao tunauita USAID Tusome Pamoja ni mradi wa miaka 5 unaotekelezwa katika mikoa minne ya Tanzania, lakini pia Zanzibar kwa ujumla wake, ambapo kwa Tanzania bara kuna mkoa wa Iringa, Morogoro, Ruvuma na Mtwara. Lakini pia visiwani ni visiwa vyote vya Zanzibar mradi unatekelezwa. Na mradi unategemewa kumaliza muda wake wa utekelezaji ifikapo Disemba mwaka huu 2020. Lengo la mradi ni kuimarisha umahiri wa ujifunzaji na ufundishaji wa kusoma, kuandika, kuhesabu ambao tunasema kuna KK3 kwa wanafunzi wa madarasa ya chini, yaani darasa la awali mpaka darasa la 4. Kwa bahati mbaya tuseme mkoa wetu unatekelezwa kwa madarasa la kwanza na darasa la pili, lakini kuna mikoa inayotekeleza kutoka darasa la awali mpaka darasa la 4 ikiwepo mkoa wa Mtwara. Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe, tunakumbushana kwamba una maeneo matatu makubwa ya kusimamia au ya kutekeleza. Eneo la kwanza lilikuwa ni kuwajengea walimu uwezo wa ufundishaji wa KK kwa madarasa hayo ya darasa la kwanza, darasa la pili. Na mafunzo haya yametolewa kwa mtiririko kwamba kulikuwa na K ya kwanza, K ya pili na K ya tatu. Kwa hiyo walimu walipata mafunzo kufundisha kusoma, kufundisha kuandika na kufundisha kuhesabu. Lakini kuhesabu iliungana pia na elimu jumuishi. Kwa hiyo walimu walipewa mafunzo ya kuhesabu, kufundisha kuhesabu, lakini pamoja na mafunzo ya kuhusika na elimu jumuishi. Eneo la pili la mradi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuimarisha mifumo ya utoaji elimu, mifumo ya upimaji na usimamizi, ambapo viongozi wa ngazi zote toka wakuu wa shule, maafisa elimu wa halmashauri pamoja na mkoa walijengewa uwezo wa namna ya kufanya usimamizi na uongozi. Na hii pia ilifanyika kwa awamu na mafunzo yanaendelea kuimarisha. Maafisa elimu kata wote wamepata mafunzo kwa nyakati tofauti. Lakini kwenye eneo hili la pili ambapo tumepata mifumo kuimarishwa, hasa mfumo wa kutumia vishikwambi kwa kuupload data na kuweza kuzitumia data kwa matumizi ya kawaida, ambapo walimu wamefundishwa na kila shule tunaongea ina kishikwambi na vinatumika kwa ajili ya kazi maalum. Lakini katika eneo hili tumepokea vitabu vya kutosha kutoka serikalini pia na Tusome Pamoja, ambapo kuna vituo vya vitabu vya ngazi na vitabu vya hadithi simulizi, na hivyo vimegawiwa kwenye shule zote. Lakini pia kuna mbao za matangazo na kuna majarida ambayo yanatumika katika shule zetu. Hili ni eneo ambalo pia waratibu pamoja na wadhibiti ubora wamepatiwa mafunzo ya upimaji wa mara kwa mara ambao unafanyika walau mara 4 kwa mwaka, inaitwa Periodic Learning Assessment PPLA, ambayo wanaifanya na kutoa matokeo kwamba tunaendeleaje. Na eneo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo hilo la jamii la kuona ushiriki wa jamii katika kuhakikisha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji yanakuwa bora, ambapo hili lilikuwa linahusisha jamii moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya mradi tokea uanze. Katika kutekeleza mradi kwa kipindi cha miaka 4, mafanikio ni kama ifuatavyo. Jumla ya walimu wapatao 5196 wa darasa la kwanza na darasa la pili wamepata mafunzo kwa awamu kama nilivyosema. Wamewezeshwa na wana uwezo wa kumudu ufundishaji katika madarasa ya chini. Eneo la pili, idadi ya walimu waliopata mafunzo ya uongozi ni walimu wakuu wote wa shule za serikali zipatazo 846 na maafisa elimu kata wote kwenye kata zipatazo 213. Lakini tunajivunia pia jumuiya za kujifunza ambayo ni sehemu pekee ya walimu kujengeana uwezo, na kila shule ina jumuiya ya kujifunza inaitwa JZK, nao kufanya vikao vyao mara mbili kila mwezi, ili pale ambapo mwalimu anapata shida ya ufundishaji anaweza akasaidiwa na walimu wenzake katika shule husika au katika cluster au katika kata husika. Lakini pia ushirikiano wa wazazi na walimu, yani UWAWA. Kila shule ya msingi katika mkoa wa Morogoro ina wajumbe wa UWAWA ambao ni wawili kila darasa, yani mwenye jinsia ya kike na mwenye jinsia ya me, kwa ajili ya kuhakikisha ustawi wa darasa, kutatua changamoto kwa darasa lao husika. Na hawa wanapatikana kila mwaka na huchaguliwa kati ya Disemba na Februari, wanapatikana UWAWA. Lakini programu ya wanafunzi kujifunza wakiwa nyumbani kuwa ya kuigwa katika kata Msingisi na Chakwale kwenye halmashauri ya Gairo ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro, kwamba tumepokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kwenda kujifunza namna ya usomaji wa wanafunzi wakiwa nyumbani, kuona maktaba zinazotembea na kuona vituo vya watoto kujifunza wakiwa mtaani. Hili limefanyika katika kata ya Msingisi na Chakwale. Lakini eneo la nyingine ambapo tunaona mafanikio ni kwamba miundombinu mbalimbali, miundombinu ipatayo 390 imeboreshwa kwa nguvu ya jamii. Kama ulivyoona katika shule hizi mbili kwamba wanaanza msingi kwenye mpango kazi ambao huwa wanakubaliana wao na kamati ya shule na viongozi wa mtaa au wa kijiji, wanakuwa na mpango kazi wa kutekeleza, na wanapokuwa wanatekeleza basi tunashukuru serikali na hasa serikali ya awamu ya tano kwamba imekuwa ikimaliza miundombinu yote na madarasa yote yaliyokuwa yameanzishwa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, yamekamilishwa. Na kama ulivyoona pale Mazimbi wameanza tena ndogo ndogo kuona kwamba hii walioanzisha nayo pia ikamilike. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu maboma yote yaliyokuwepo yalishakamilika kwa mwaka ulioisha. Lakini pia tunajivunia shule 334 zimekuwa zikitoa mlo kamili, chakula cha mchana katika shule hizo 846. Bado hatujaenda sana, lakini walau tunao shule 334 zinatoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wake. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kwa darasa la 4 kwa mwaka uliopita na mwaka huu tunaongea 2020, hakuna mwanafunzi aliyesajiliwa kufanya mtihani wa taifa ambaye hajui KK. Kwa wanafunzi wote wanajua KK na wamesajiliwa kwamba wote wanajua. Lakini tunajivunia pia ufaulu wa darasa la 4 kitaifa kwa mwaka 2018 na 19. Kitaifa mkoa wetu ulikuwa wa namba 11 kitaifa mwaka uliopita, mwaka 2018, lakini 2019 tumesogea nafasi mbili mbele na kuwa mkoa wa 9. Na hii wanufaika wakubwa ni wale walioanzisha mradi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kuboresha ufaulu wa darasa la 4 mwaka hadi mwaka. Lakini pia tunajivunia kwamba uwiano wa vitabu kwa mwanafunzi ni kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini pia kamati za shule pamoja na waje wa masuala ya jamii wamepata mafunzo ya namna ya kupanga mpango kazi wa muda mrefu na muda mfupi ili kuweza kusimamia katika shule zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna changamoto katika utekelezaji wa mradi huu. Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona ni ya kitaalamu, kwamba walimu wamepata mafunzo lakini wanashindwa kuyatumia vizuri au ipasavyo wanapofundisha darasani. Zile mbinu na umahiri waliopata hautumiki vizuri, na hasa ufundishaji kwa kutumia vitabu na mwongozo wa vitabu simbuzi. Kwa hiyo tumekuta changamoto, na hii tunaipata baada ya wadhibiti ubora kufanya assessment. Lakini pia la pili, jamii kushindwa kuhudumia shule ipasavyo, na hasa utoaji wa chakula shuleni na kuboresha miundombinu na kushiriki kusoma na watoto nyumbani. Hili bado lina changamoto kwamba shule nyingi bado hazitoi chakula, lakini miundombinu bado haitoshelezi. Ushirikiano upo, lakini haujaweza kutoa tatizo la miundombinu. Na wazazi wanaoshiriki kusoma na watoto nyumbani, kama ungeweza kuona taarifa wazazi wanaoazima vitabu kwenda kusoma na watoto nyumbani, hairidhishi, ingawa wapo, lakini haijafikia viwango vinavyotakiwa. Lakini tatizo jingine ni UWAWA ambao huwa tunafanya uchaguzi kila mwaka, kwamba wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa sababu hawayajui matumizi majukumu ambao wanakabidhiwa. Zaidi tu kwamba amepewa darasa la kulisimamia, lakini alipaswa waende zaidi kuhakikisha ustawi wa darasa husika. Kwa baada ya uchaguzi ni wao wachache huwa wanashiriki shughuli za kusaidia darasa lao kufikia malengo. Lakini tatizo jingine ni ushirikiano hafifu kwa watendaji wa vijiji na mitaa, hasa waje wanapoenda kupeleka mipango kazi. Waje wameonekana kama wanatafuta umaarufu wa kisiasa ili waweze kugombea labda, kwa hiyo wanakuwa hawapati ushirikiano wa kutosha. Lakini pia tumepata changamoto mwaka huu kwa sababu ya janga la corona, kushindwa kutekeleza ratiba ambayo tulikuwa tunayo ya mafunzo na kufanya ufuatiliaji katika ngazi ya halmashauri, kata na shule. Lakini tunapendekeza kwamba halmashauri ziendelee kuratibu kwa karibu utekelezaji wa mradi, na hasa kitengo cha maendeleo ya jamii isaidiane kikamilifu kuhakikisha wazazi wanajua kwamba utoaji wa elimu unaendana na miundombinu pamoja na utoaji wa huduma muhimu kama ya chakula kwa watoto, na hasa wasimamie pia kudhibiti utoro wa rejareja. Naomba kuwasilisha.
Makofi mengi. Anakabidhi taarifa nzuri kabisa hiyo mratibu, ikiwa imeonyesha changamoto